أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم، صلوات ربنا وتسليماته عليه إلى يوم الدين، وبعد. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أكبر نعم الله سبحانه وتعالى لدينا ثلاث. Na wahusieni na kujihusia binafsi kujirekebisha, kujisuta na kurudi katika mstari anaoridhia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa maana ya uchamungu, faraja kwa jamii, faraja kwa nchi, taifa, dunia kwa ujumla, bali ndiyo suluhu ya maisha yetu. Qur'ani imeandika kwa maneno ambayo laiti tungetafakari thamani yake, ililazimika yaandikwe kwa wino wa dhahabu juu ya faida ya uchamungu. Allah aliposema yeyote amchaye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampa faraja, ufumbuzi kutokana na kila aina ya mazonge, tabu, misukosuko ambayo itamkabili katika maisha yake. Wabitali atamruzuku kupitia katika nyanja asizotaraji. Khutba yetu ya leo imebeba logo inayosema akbaru ni'amillahi subhanahu wa ta'ala ladaina thalathun, kubwa nzito ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ni tatu. Tuna neema nyingi sana, nzito nzito, kubwa kubwa, lakini zile bab kubwa juu zaidi ni tatu: al-insania wal-islam wan-nisyan. Allah kukuumba kuwa mwanadamu ni neema kubwa sana. Katika neema kubwa Allah kukufanya wewe kuwa ndio kuwa mwanadamu. Qur'ani inaposema ya ayuhannasu, umo ya ayuhannasu, Allah hazungumzi na nyoka, hazungumzi na panya, hazungumzi na mbwa, hazungumzi na paka, hazungumzi na ng'ombe. Ya ayuhannas, anazungumza na wewe mwanadamu. Ukijikagua, huyo insani aliyeitwa katika aya ni wewe. Ni neema kubwa sana. Allah angekuwa amekuumba wewe kuwa mshumaa, ushaisha hivi, ushaunguzwa, ushachomwa na umekwisha. Allah angekuumba kuwa kiberiti, wewe ushaisha. Allah angekuumba kuwa mbuzi, wewe ushaliwa. Allah angekuumba kuwa mchele, ushaliwa daku siku nyingi. Ja'alaka Allahu subhanahu wa ta'ala insanan wa in mitta fadunya tadhkuruka, hata kama utakufa dunia itakukumbuka. Kaifa kunta fiha, ulikuwaje katika dunia.
Kama ulikuwa mwema dunia itakukumbuka kwa wema, na kama ulikuwa mbaya dunia itakukumbuka kwa ubaya wako. Akbaru ni'amillahi subhanahu wa ta'ala ladaina thalathun, tadhakkar yahu, kubwa mno ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni tatu. Kwanza, al-insania. Waonaje kama ungekuwa simu, pengine ushabuma hivi na hukumbuki tena kama ulikuwa Tecno, Samsung au ulikuwa nani, na pengine saizi ushawekwa katika draw, upo kwa fundi, vinachomolewa vimoja vimoja viuzwe, na hakuna wa kukumbuka ukishakwisha. Tofauti na mwanadamu, uhai wake yupo na akifa kwake yupo. Inategemea atajiwekaje katika dunia ili akifa aendelee kutajwa. Neema kubwa ya kwanza ni kuwa mwanadamu. Unaitumiaje neema hii ndugu yangu katika imani? Wajijua kwamba wewe ni neema mwanadamu, unaishi kama mwanadamu, mwanadamu unaishi vile alivyotaka Allah uishi, mwanadamu. Kwa kuwa una vitu vingi katika mwili wako kama mwanadamu, Allah akazungumza na wewe. Wapi unasoma Qur'ani? Wapi unasoma hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaona Allah anawakhatibu simba na kutisha kwao? Huwezi kuona Allah anazungumza na simba, enyi simba nisikilizeni. Allah akasema na wewe, ya ayuha linsanu ma gharraka birabbikal karim. Anasema na wewe mwanadamu, ewe mwanadamu, mtu kwa sababu una akili timamu, mwanadamu una uwezo wa kusafirisha fikra zako. Allah anasema na wewe ili upate kusafirisha akili na urudi katika position yako as a person. We ni mwanadamu, we ni mtu, we ni muungwana. Ewe mwanadamu, anasema na wewe. Nyoka anagonga watu huko, nyoka anatisha viumbe wengine huko, lakini Qur'ani haijamsemeza nyoka, imesema na wewe uliyekuwa neema mtu, ya ayuhal insan, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbika alkarim, ni kipi kimekudanganya pamoja na kuumbwa kuwa ni mwanadamu? Nini kimekudanganya mpaka umsahau, umdharau, umuasi Mola wako mkarimu ambaye khalaqaka fasawaka faadalak, alikuumba wewe hivyo ulivyokuwa mwanadamu, alafu akalitengeneza sawasawa umbile lako lisije likafanana na nyani, lisije likafanana na mdudu yoyote. Khalaqaka fasawaka, kisha akakuweka sawa kila kiungo. Angalia, kaa mbele ya kioo, tazama, kagua macho yako alivyokuumba, masikio yako, mwili wako, mikono yako, miguu yako, tumbo lako, kakagua mpaka nywele zako. Allah amekuumba hivyo. Faadalaka fi ayi suratin ma shaa rakabak, katika muonekano wowote ambao mwenyewe Allah alitaka akuumbe nao, huo ndio kakupachika nao hivyo ulivyo, si kwamba limetokea afu al-khatir. Allah ametaka wewe uwe hivyo na mimi niwe hivi na huyu awe hivi. Fi ayi surati ma shaa rakabak. Nani Allah anayesema naye? Al-insan, mwanadamu. Huyu ndo aliyemwambia Mwenyezi Mungu, alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu naj. Wewe ndio aliyosema na wewe Allah subhanahu. Mwanadamu upo katika neema kubwa. Huyu mwanadamu kiumbe bora, Allah kamthamini, kampenda, bado anaasi. Allah anakuuliza, hivi sio wewe tuliyekujalia tukakupa macho mawili unayatumia, tukakupa ulimi watumia kuzungumza ukasikikwa, midomo miwili ya fumba na kufumbua?
Alafu wahadainahu najdain, mwanadamu huyu ndiye yule yule ambaye tumemuelekeza kuna njia mbili, njia iliyonyooka ya kuliani na njia mbaya ya kushotoni. Mwanadamu, neema ya kwanza kubwa, tafakar, tadhakkar, tadabbar, thumma tasalaha bainaka wa baina qalbik. Safirisha akili, fikiri ndugu yangu katika imani, alafu baada ya hapo kaa mupatane, muelewane, urekebishe moyo wako. Wewe mwanadamu ni kiumbe bora. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa ma'akum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wad'uuhu wa antum muqinuna bil ijaba.